Nikikuuliza MC Paul, Yanga unawadai nini this season? Robo fainali, nusu fainali, ama hata hapa walipofika pengine ni bonus kwao,
Kimataifa
Au fainali
fainali hujataka kabisa kuitamka.
au fainali? Mimi nataka uniambie tu, lakini labda mi nikianzia nisionekane kama vile mi nawasakizia nyie.
Achilia mbali kombe.
Kiukweli, yani Young Africans hivi, yani jinsi walivyo, nilivyowatazama,
Ndio.
hawapo katika ule ukali wao ambao tuliona pengine katika misimu miwili iliyopita.
Sahihi.
Labda pengine ni jicho langu, maana macho yetu pia hawezi akafanana. Mimi naona kabisa hawapo katika ile fomu yao. Siwaoni wale Yanga ambao walikuwa wanaichachafya, wanaweza wakacheza na Ahli ukaona kabisa kwamba yes, hii ni Yanga. Sioni ile Yanga ambayo ilikuwa inawapelekea moto wa nguvu Mamelodi, na unasema kabisa Mamelodi hapa kiukweli wamshukuru Mungu, dakika pengine zimeishia hapa, zingeongezwa hapa. Yani sioni ile Yanga. Yanga this season kiukweli, kama watavuka kwenda robo finali itakuwa ni bahati kwangu.
Itakushangaza.
Wakifika robo finali basi nasema kwamba bahati. Huko kwingine huko kiukweli sioni hata Yanga ikizinusa nusu finali.
Mkule
Yani ikiinusa nusu finali.
Mkule
Wakienda robo finali this season itakuwa ni bahati sana kwao.
wapigiwe makofi
Inabidi wapigiwe makofi.
na pengine robo tatu ya mashabiki hata walio wa Young Africans wenyewe wanaweza kaungana na wewe kwamba kwa hiki ambacho amekiona kwa walau miezi hii miwili ya karibuni, Young Africans anastahili kuishia hatua makundi. Kama akitoboa kwenda robo, wengi wataungana na wewe kwa hiki wanachokiona na wakiangalia quality ya vilabu vilivyopo katika Champions League. Lakini personally Young Africans nina wadai wawakilishi wetu hao wa nchi hatua nusu finali. Form is temporary. Hiki wanachokipitia hivi sasa is temporary, na uzuri ni kwamba sio tu benchi la ufundi la Ramovic peke yake, lakini hata ukimchukua mshabiki wa kawaida kabisa akueleze shida za Young Africans ni nini, atakwambia. So wanapaswa shughulikie shida ambazo zipo dhahiri na zinaonekana. Young Africans wachezaji hawana fitness, ipo dhahiri. Young Africans wachezaji wakimbii vya kutosha. Young Africans wachezaji wake sio wageni, asilimia 80 85 ni wale wale. Ukiangalia kwenye first 11 wachezaji waliokuja kuwa ongezeko msimu huu hapa sana sana utamwona fullback ya kushoto kwa maana ya huyu mkongomani Boka Shadrack, lakini pia utamwona Dube ambaye amekuwa akideputize kama center striker kwa asilimia kubwa ya msimu mpaka hivi sasa. Otherwise the rest of the squad asilimia 80 ni wale wale ambao msimu uliopita walimng'ang'ania kooni Mamelodi Sundowns pale Bloemfontein Stadium. So naweza kuona kwamba Young Africans wanatakiwa kudili na dosari zao. Moja, warudishe fitness, lakini pili, wachezaji wakumbuke majukumu yao. Wachezaji waache kuendekeza mambo ya nje zaidi ya uwanja, wajikite yale ambayo ni ya kimsingi waliofanya watoke vilabu walivyotoka na kwenda kuichezea Young Africans. Otherwise kama Young Africans hii ambayo kwenye msimu tulishuhudia kwenye ile mechi ya fainali ya kombe la ilikuwa ni ngao ya jamii bila shaka dhidi ya Azam FC, Yanga inashinda goli 4-1. Kama ni Young Africans ikicheza kwa namna ile ile ilivyocheza dhidi ya timu ya CBE kutoka Ethiopia, mechi ya marudiano hapa inashinda 6-0. Ni Young Africans ambayo ilitikisa kote barani Afrika na kila mmoja husema kwamba pengine sio timu nzuri sana kukutana naye kwenye hatua makundi. So wanahitaji kudili na dosari zao, lakini ukiniuliza kama ninaamini Ramovic ni mtu sahihi ndani ya muda huu mfupi na tayari michuano imeshashika kasi, anaweza akatibu matatizo, nafikiri anahitaji kuongeza nguvu kubwa sana ikiwemo hasa upande wa fitness. Otherwise Young Africans hawana excuse yoyote, wanatakiwa kufika walau nusu finali.
Okay. Nasri, unawadai nini Yanga?
Young Africans.
With no excuse.
Tofauti with no excuse.
Yes kwao. Yaani wasiwe na excuse, mimi nawadai hapa.
Nachowadai Young Africans ni kupiga hatua zaidi ambayo wamepiga msimu uliopita.
Kwa waende nusu finali.
Kwa tofauti na nusu fainali, Yanga atakuwa amefeli.
Tofauti na nusu, yani chochote kile tofauti na nusu fainali na kufika fainali, Yanga atakuwa amefeli.
Dead balls. Wapo ambao wamemisi ule ukatili wa mashuti ya kutoka mbali kabisa ambayo yalikuwa yakipigwa na Stephane Aziz Ki pengine katika misimu miwili iliyopita ama msimu uliopita, lakini ni kuibia siri mpaka hivi sasa Stephane Aziz Ki katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara amekuwa hana maajabu sana, ana goli moja tu.
Sasa hivi
Huyu ni
Top scorer
MVP.
top scorer wa msimu uliopita.
maisha.
Na huyu ndio nafikiria kwamba awe miongoni mwa watu ambao wataipeleka Young Africans hatua ya nusu fainali.
ya nusu final.
MC Paul, man of the show. Alikatishwa hapa kidogo, Nasri alikuwa anataka kumalizia jambo. Nukta yako hebu ifikishe.
Mi nilichokuwa nakisema ni kwamba Young Africans tofauti na kufika nusu fainali ama fainali watakuwa wamefeli kwenye tournament hizi. Yanga season iliyopita waliishia robo fainali dhidi ya Mamelodi wakatolewa. Baada ya kuishia pale, viongozi wa Young Africans wamekuja kuongeza jitihada ili hiyo timu ipige hatua zaidi ya waliokwamia season iliyopita ambayo ilikuwa ni robo fainali. Kwa hiyo jitihada za msimu huu hazitakiwi kuendelea kurudi chini ama kubakia pale pale. Timu yoyote inapofikia sehemu fulani, viongozi wanakuwa wanachukua jitihada za kupiga hatua zaidi ya ile ambayo waliishia msimu uliopita. Kwa season iliyopita waliishia robo finali, season hii hatua inatakiwa kuwa kubwa zaidi ya robo finali, inatakiwa nusu finali ama finali. Sasa tofauti na hapo atakuwa wamefail. Na kuna jitihada ambazo viongozi wamezifanya kuhakikisha wanapiga hatua zaidi kwenye hii michuano. Mfano ni kutumia fedha kubwa sana kumbakisha Stephane Aziz Ki. Kila mtu anafahamu Aziz alivyokuwa anahitajika na vilabu vikubwa barani Afrika. Kwa nini anahitajika kwenye vilabu vikubwa barani Afrika? Ni kutokana na quality yake. Walikuwa wanaamini ni mchezaji ambaye anaweza akawaongezea ubora kwenye kupambania pia mataji makubwa. Kwa hiyo wana mchezaji ambaye toka msimu uliopita alishaonyesha ubora mkubwa sana. Wamembakisha Pacome kwenye kikosi chao kwa season iliyopita kwenye group stage ya Champions League. Ukitaja miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na performance bora, huwezi kuliacha jina la Pacome. Nafikiri alifunga magoli 3 na assist 1, na magoli yake mengi yalikuwa ni ya kuisaidia Young Africans kuvuna chochote kile. Mbali na kubakisha wachezaji wao wengi bora, kina Ibrahim Bacca, kina Dickson Job, kina Diarra. Tumeona Diarra amekuwa hadi nominated kwenye baadhi ya tuzo kubwa kutokana na ubora wake. Ni national team player wa Mali, sio kitu kidogo. Kwa quality wanayo. Then viongozi wameenda kufanya sajili za kuhakikisha wanakiongezea nguvu kikosi chao. Sasa hiyo nguvu ambayo wameenda kuitafuta kwenye usajili ndio nguvu ambayo inatakiwa sasa kuwavusha kutoka kwenye hatua ya robo finali walioishia season iliyopita kwenda kufika nusu finali ama finali. Wameleta Chadrack Boka, wanaamini kwamba ni mchezaji ambaye anaenda kuongeza kile ambacho alikuwa anakifanya Lomalisa. Wameenda kuongeza nguvu kwenye eneo lao la ushambuliaji wa kati. Wamemleta Prince Dube, wameleta Baleke. Walikuwa naamini kwamba Mzize alikuwa hatoshi labda kwenye michuano mikubwa kama hii, na tuliona kuna muda Mzize ni kama huwezi kusema aliwaangusha, lakini Mzize naye ndo alikuwa yupo kwenye misimu yake ya kusoma hizi tournament, kujua zina pressure gani. Nafikiri Mzize ndo ilikuwa kwa mara yake ya kwanza kucheza michuano mikubwa kama ile ya CAF Champions League. Hakuna msimu ambao aliwahi kucheza michuano hii na kufika hadi robo finali, pressure ni kubwa kwake. Kuna chance ile aliyoipata dhidi ya Mamelodi second half alipoteza, kama ilikuwa ni mpira tu wa kuelekezea direction kwamba ingie hapa uingie, lakini bahati mbaya akautoa nje. Sasa hapo ndo wamewaongeza kina Dube, kina Baleke. Baleke ana experience ya kucheza hii michuano, amecheza sana akiwa na Simba. Wameleta kina Duke Abuya. Kwa hiyo viongozi wa Young Africans wamefanya kila jitihada ya kuifanya hii club ipige hatua kutoka kwenye kuishia robo finali ya msimu uliopita kwenda labda kwenye hatua kubwa zaidi. Sasa kinachobaki hapa ni kwamba kila mtu aplay part yake. Ni kweli hao wachezaji ambao wamewaingiza kwenye hili dirisha kubwa wana hiyo quality ya kuongeza wao kutoka kwenye robo finali kwenda kwenye nusu finali. Wachezaji ambao wametumia gharama kubwa kuwabakisha, ni kweli bado wanaendelea kuperform kwenye ngazi ambayo iliwafanya Young Africans wafike kwenye robo finali ambayo waliishia msimu uliopita. Kwa hiyo uki connect hizi dot mbalimbali Unabaini kwamba hii ni club ambayo haitakiwi tena kuishia kwenye robo finali, inatakiwa kupiga hatua ya ziada kwa ajili kwanza viongozi wamefanya jukumu lao la kuwabakisha wachezaji wao bora ambao waliwafanya wafike robo finali. Sasa ni jukumu lao kina Aziz Ki kuperform vizuri, ni jukumu la kina Pacome, la kina Diarra kuendelea kuperform vizuri. Then wameingia sokoni, wameenda kuboresha kwenye baadhi ya maeneo ambayo walikuwa wanahisi yana check. Pia ni jukumu sasa la kina Dube kufanya kitu ambacho kimewafanya wao waje Young Africans. Ni jukumu pia la kina Baleke sijui la kina Boka wa perform kwenye hiyo ngazi ambayo inahitajika. Kwa hiyo kwangu mimi tofauti na nusu finali ama kwenda finali, Young Africans kwenye michuano ya CAF watakuwa wamefeli.
Fainali itakuwa ni bahati, lakini bonus ni nusu fainali. Sioni jambo hili likifanyika kwa urahisi sana.
Yaani nusu finali ndio bonus.
Mtaniona kama mwenda wazimu au namna gani, lakini tunaangalia.
Yaani tunakuona kama hamnazo.
Kama we nione tu kama ninazo za kushikiwa fresh, lakini mimi ndo nakwambia hivyo, nichukulie hivyo unavyoona. Sioni kabisa.
Lakini ni mpira Yusuf.
Ndio mpira ulivyo. Na kuna mtu anasema kwamba jamani, hivi nyinyi unajua kurejesha fomu ambayo imeyumba au imeanguka sio kitu kirahisi sana.
Yeah, no, sio kitu kirahisi, lakini wana wataalamu pale wa coaching.
Sio kitu kirahisi. Sawa.
Sasa ni jambo ambalo unakumbuka Mwalimu Nabi wakati Yanga wanacheza na Club Africain, kila mtu alikuwa haipi nafasi Young Africans kuweza kufuzu, lakini wakaenda Tunisia wakabadilisha matokeo na yale matokeo ndio ikawa ni turning point ya msimu wa Young Africans kwa mwaka ule. Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu huwezi kusema kitu fulani hakiwezekani. Unaweza kusema kwamba hakiwezekani, baadaye kikaja kikawezekana. Hapa cha msingi ni kusubiri kuona ni jinsi gani ambavyo Yanga watacheza dhidi ya MC Alger na baadaye tunaweza tukapata majibu zaidi, kwa sababu mimi naamini Yusufu, kinachokupa mchecheto zaidi ni performance ya Yanga dhidi ya Al Hilal ya Sudani katika mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nafikiri pale moyo wako ndipo ulipokuwa umekata tamaa na kile ambacho Young Africans kinachokwenda kuendelea nacho katika msimu huu. Lakini huu ni mpira wa miguu, chochote kinawezekana, kwa sababu watu wengi wameweza kuzungumzia, hata wachezaji unaweza kuona kile ambacho kinachozungumzwa na mashabiki juu ya maisha yao ya nje ya uwanja. Nafikiri pia baadhi ya wachezaji ambao hawaheshimu ile mikataba yao na hawaheshimu beji ya Yanga, inawezekana baada ya zile kelele wakaanza kushtuka kwamba kumbe hivi tunavyovifanya vinakwenda kwenye mioyo ya mashabiki. Na ukitazama Yusufu, ni kweli baadhi ya wachezaji wa Yanga wameiangusha Yanga.
Wanaweza wakawa wanajijali wao tu, mshahara unaingia, lakini
Unaingia kwa sababu wanalipwa kiasi kikubwa. Baadaye wakaja wakakubaliana na akalipwa kiasi kikubwa cha fedha, lakini kwenye siku za karibuni performance yake haipo sawa sawa, na baadhi ya watu wanasema juu ya maisha yake nje ya uwanja, wengine wanaonyesha video zake ana enjoy, anapiga zake shisha. Kwa hiyo unakuta vitu kama vile wakati mwingine yeah, no, inabidi uheshimu kazi yako.
mshahara si unaingia.
Kwa hiyo
Kwani Yanga wachezaji wangapi ambao wamedondosha performance zao hivyo hadi watu ianze kuwatisha?
no, unajua mfano kama ukiwa na key players ambao labda wa perform vizuri, wanaleta athari kubwa katika timu.
Lakini bado naona wachezaji wengi wa Yanga bado wapo kwenye ubora wao kushinda hata hao ambao wamedrop. Na Yanga wanaweza wakafanya vizuri bila hata ya hao wachezaji ambao Yanga wanawataja.
No.
Mfano si anatajwa Aziz Ki, na Aziz Ki sio? Aziz Ki si ndio?
Ndio.
Huyo obvious ka drop na maswala yake ya nje ya uwanja yanajulikana.
Na Pacome.
Of course Pacome yupo fit na hata utaja
Pacome yuko kwenye fomu yake ile.
Hapana, kwangu mimi hapana.
Pacome.
Kwangu mimi hapana.
Ngoja kwanza, tulia kwanza Steve Njema, Nasi.
Mimi naamini Pacome yes, yupo kwenye fomu nzuri na siamini kama ni mchezaji ambaye fitness level yake imeshuka.
Pacome yuko kwenye fomu yake.
Kama fitness level yake imeshuka asingeweza kusprint vile Namungo pale kwenda kuconnect ile nini.
Brother, una compare na Mungu na medali za kimataifa.
Sasa unajua nini? Unajua kuna kitu mchezaji kukifanya haijalishi ni dhidi ya nani, kama haupo fit kusprint, yani
Brother.
Hawezi.
sio quality. Yani kama huwezi kusprint dhidi ya Namungo, hutaweza kusprint hata kucheza na timu ya mchangani. Hutaweza kusprint. Yani kusprint sio quality na wala sio performance, yani ile ni jinsi ambavyo upo fit. Kwani si kila mtu huwa na malalamiko yake juu ya Kibu kwamba anakosa magoli, performance yake sio nzuri, lakini huwezi kudoubt fitness level yake kwenye kusprint, ata sprint, kwenye kupambana atapambana. Kwa hiyo fitness level ya Pacome kwenye lile tukio tu inakuonyesha kwamba ipo kwenye level gani. Hajashuka.
Ambaye anazungumziwa hapa Nasri, labda nikuweke wazi. Pacome hajawahi kuhusudiwa na Young Africans sababu ya sprinting, never. Pacome sio yule mkongomani alikuwa anacheza namba 7 Young Africans akitokea Vita hapa.
Nani?
JC Kapele Moloko, wala sio Kisinda.
Kisinda Tuisila.
Kilichofanya Pacome aimbwe na Young Africans na mashabiki wake, uwezo wake wa kudribble na mipira, uwezo wake wa kuchukua mali, kuchukua watu wawili, watatu, wanne. Amefanya hivyo dhidi ya Al Ahly, amefanya hivyo dhidi ya wale wawakilishi wa Ghana, sijui ni Dream FC ile misimu miwili nyuma.
Medeama.
Diamond.
Uwezo wa kuchukua mpira dhidi ya wachezaji watatu mpaka wanne huku unazidi kwenda mbele. Hiyo ndio sifa yake, sio sprinting, ni uwezo wake wa kudribble akiwa na mali mguuni. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao sasa hivi ukiona akiwa na mali mguuni hana ujasiri wa kufanya hivyo vitu tena, na hiji kwa bahati mbaya kwenye saikolojia yake kuna jeraha mahali kwamba ni kitu ambacho hawezi akakisucceed kufanya. That's why unaona Young Africans wakibanwa kwenye uwezo wa kupenetrate mipira kwa kutumia namba 10 wake, hakuna ile X factor aliyokuwa nayo Pacome kama Pacome ya kudribble through na kutengeneza chances kwa wengine au hata mwenyewe kujiandalia mazingira ya kupiga. Mchezaji mwingine ambaye ndani ya Young Africans tunazungumzia ameshuka kiwango, Yao Kouassi Attohoula Yao amedrop pakubwa sana. Huyu hakuwa msimu uliopita ndani ya Young Africans Dube, lakini msimu huu hapa amekuja Young Africans, tunamwangalia uwezo wake ndani ya Young Africans, tunakompare na uwezo wake ndani ya Azam FC alipotoka, unaona kabisa sio the same. Mchezaji ule ule ukimweka kwenye mizania unaona kabisa msimu huu amedrop big time. Njoo kwa mchezaji kama fullback ya kushoto aliyesajiliwa Shadrack Boka,
Kibabage? Boka. Shadrack Boka.
Boka ndo kasajiliwa.
yeye utamlinganisha sio kutokana na performance zake za siku za nyuma, utalinganisha na aina ya mchezaji aliyekuja kumreplace. Kaja kumreplace Joyce Lomalisa Mutambala, unaona kabisa kuna dropping ya consistency baina yao. Huyu amekuwa na mwandamo mwingi sana wa majeraha, hana consistency, hata akianza hana uhakika wa kumaliza mechi. So watu wanavyolalamika kwamba ndani ya Young Africans kuna drop in quality ama form za baadhi ya wachezaji zimeshuka, wanamaanisha kweli kweli. Mtu kama Pacome Zouzoua hatutegemei tu kumwona akikimbia kwenda kwenye mashimo. Na umezungumza fact ambayo ni kimsingi ya kimpira, sprinting ukifanya dhidi ya Kiluvya United na ukifanya dhidi ya Al Ahly ni ile ile, utakimbia kwa speed ile ile.
Ni kitu kile kile.
Tofauti itakuja ni nini? Ndani ya Kiluvya United kuna mabeki wangapi ambao akili yao inaweza kuambia nyuma ya mabega yangu kuna Pacome Zouzoua anakimbia, ataenda kukutana na mali mahali hapa. Je, the same comfort utaipata dhidi ya Al Ahly? The way alivyo sprint Pacome Zouzoua anakwenda kuconnect mpira ndani ya 6 yard ya Namungo FC. Je, ukikutana na quality Al Ahly Esperance, mabeki watakuruhusu uende kwa connect mali na wasiende kukuzuia nafasi? Ndio kitu tunachokizungumzia. Kwa hiyo unaweza ukawa na mbio nyingi sana, lakini ukienda kwenye mechi za kimataifa
Po mimi
Mimi po.
ile quality yako ikawa finyu.
naomba nijibu hicho kwa uchache tu. Mfano Pacome ambaye watu wanamzungumzia kwamba ameshuka. Of course hakuanza ligi vizuri, lakini kuna mechi hapa katikati ameshaanza kurudisha ule ubora wake. Kwa mchezaji yoyote haiwezekani wewe kila siku ukawa unafanya brilliant brilliant brilliant. Hata season iliyopita huyu Pacome ambaye watu wanamsifia, si kwamba mechi zote alikuwa Young African season iliyopita mechi tatu za kwanza za Champions League hakupata ushindi mechi yoyote. Pacome alikuwepo kwenye mechi dhidi ya Belouizdad ugenini na Young Africans wa kafa chuma 3-0. Alikuwepo dhidi ya Ahli wakasare goli 1-1.
Pacome akafunga.
Yes, alikuwepo dhidi ya Medeama ugenini sare ya goli 1-1. Kwa hiyo si kwamba yes, mechi ya kwanza dhidi ya Belouizdad hakufunga.
Pacome akafunga.
Mechi ya kwanza dhidi ya Al Hilal hapa hajafunga, na hauwezi kusema kwamba hajafunga kutokana na kudrop performance yake.
Ahli.
Lakini Young Africans kwenye ile mechi walidhibitiwa na Al Hilal, ni kama walivyodhibitiwa season iliyopita na Belouizdad. Kwa hiyo credit kwa Al Hilal, wao walikuwa na mchezo bora dhidi ya Young Africans. Huyu huyu Pacome ambaye watu wanaweza kusema kwamba amedrop, lakini ni huyu Pacome ambaye alifunga goli moja kutokana na uwezo wake binafsi ambalo Yanga liliwapa alama 3 dhidi ya Singida. Ni huyu Pacome ambaye aliperform vizuri sana mechi dhidi ya JKT. Kwa hiyo sio kwamba hakuna mechi zozote ambazo amedrop performance nzuri. Zipo baadhi ya mechi ambazo ametoa performance nzuri, lakini kwa mchezaji hawezi. Okay, mmoja ya mchezaji ambaye tunasema kwamba angalau anaonyesha uhai ni Max. Kwa nini hakufunga mechi dhidi ya Al Hilal? Kwa nini hakufunga mechi dhidi ya JKT? Kwa nini hakufunga mechi dhidi ya Azam? Kwa nini hakufunga mechi dhidi ya Tabora? Mchezaji haiwezekani kila siku wewe tu ndio kaa unafanya. Kwa hiyo Hata kwa Max ambaye watu wanasifia, lakini hafanyi kwenye level hiyo ambayo watu wanaitaka ifanye Pacome. Kwa mimi naamini tatizo kubwa ambalo Young Africans wanalipitia hivi sasa ni kumkosa Khalid Aucho katikati ya uwanja. Siamini kwamba kudrop performance ya Azizi kunaweza kawatoa Yanga kwenye reli. Azizi akae nje acheze Chama. Chama good enough, anafanya vitu vizuri sana na dakika chache ambazo anapewa anatoa performance nzuri dhidi ya JK, dhidi ya Namungo ka assist, dhidi ya JKT aliperform vizuri, dhidi ya Simba kaingizwa dakika chache kaenda kusababisha lile goli ambalo Simba wameconcede, Yanga akapata alama 3. Yao inafahamika kwa nini inawezekana hivi sasa hayupo kwenye ile fitness level ambayo amepitia. Toka kuanzia mwishoni mwa msimu uliopita alikuwa Yao ameanza nani Yao si ndio fullback ameanza kuandamwa na majeraha.
Yeah.
Season hii pia anaandamwa na majeraha. Kwa hiyo automatically kuna kitu kitapungua kwenye game yake, lakini Boka
Na huenda hiyo lack of fitness inachangiwa kwa asilimia kubwa na lifestyle.
of course na lifestyle, lakini si kuna mwalimu. Mwalimu akishaona kwamba Yao hayupo kwenye level inahitajika, Yanga ana wachezaji wengi, kwa hiyo mwalimu anaweza kudeal na wachezaji ambao wapo fit. Kuna kipindi hapa Gamondi alikuwa anamweka Yao bench kwenye mechi dhidi ya nani ile mechi dhidi ya CBE ugenini, si Yao alianzia bench. Yanga alifanya nini? Walitengeneza back 3 yao, Mwamnyeto, Baka na Jobu mtakaa kwenye back 3, upande mwingine atakuwepo Boka, Boka atakuwa na overlap mara kwa mara, flanks ya pili atakuwepo Maxi kwa ajili ana energy ya kutosha, timu ikiwa haina mpira atadrop, atasaidia ulinzi.
Max, eh?
Na Boka miongoni mwa sifa zake ni anaweza kutafuna space, ana mwendo, anaweza kufanya overlap sana, na akifika kule anaweza kutengeneza cross zake ni hatari.
Mwendo.
Alitengeneza nafasi nyingi sana dhidi ya CBE ugenini, ni hivyo kwamba hazikutumiwa. Kwa hiyo Yanga sio kwamba wana kikosi finyu kiasi cha kwamba eti wakimkosa Aziz peke yake Yanga ita drop mazima. Ni atakayeumia ni Azizi. Azizi atapoteza yeye soko, lakini sio Yanga kupoteza soko. Mimi yani kuna hivi vitu vingine naamini ni vya kuwatia tu pressure Yanga, kuwatoa kwenye reli Yanga, lakini siamini kwamba ni wabovu kiasi hicho, na siamini kwamba wana wachezaji wengi ambao wamedrop performance kiasi hicho. Ni issue ya huyu mwalimu mpya kukaa kutafuta system nzuri, kujua mchezaji gani yupo fit kuweza kuisaidia Yanga, yupi ambaye hayupo fit. Ambaye hayupo fit atawasubiri wanajeshi wenzake ambao wapo fit kuipambania ile klabu ya Yanga. Kwa
Unamzungumzia kocha ambaye pia anaendelea kujitafuta kupitia mechi za mashindano,
Sasa Mkule.
kuunda squad yake, si ndio? Njema, unamalizia unasema hapo Zingizi namuona kwa mbali anaingia hapo.
Kuna vitu viwili hapo nilitaka kuchangia kuhusu huu mjadala ambao kutoka mwanzo hapo ulikuwa wa moto sana. Kwanza ni kwenye namna ambavyo mimi naamini kwamba Zouzoua hayupo kwenye kiwango chake ambacho watu waliwahi kumuona akiwa kwenye hicho kiwango. Na sasa hivi ni wakati ambao anajaribu kurejea kwenye kiwango chake. Zouzoua ni mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa sana mara nyingi alikuwa akiwepo kiwanjani, ni mtu ambaye alikuwa anazichukua game mkononi na kuziamua. Alikuwa anazichukua game mkononi na kuziamua kwa kufanya vipi? Zouzoua alikuwa ni mchezaji ambaye energy yake kiwanjani ilikuwa ni kubwa sana kuliko iliyopo sasa hivi. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu kwenye zile mechi ambazo Yanga walikuwa wanashinda mabao mengi sana, moja kati ya silaha yao kubwa ilikuwa ni kwenye namna ambavyo wana uwezo wa kumpa pressure mpinzani akapoteza mpira kwenye maeneo ambayo ni hatarishi, alafu wakaenda kumshambulia. Moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kushinikiza mpinzani kwenye eneo lolote lile la uwanja na kuwin mpira na kuanzisha shambulizi kutoka kwenye hilo eneo kwenda kwenye eneo la mpinzani alikuwa ni Zouzoua. Sasa hivi ukijaribu kuangalia energy yake ya kupress, energy yake ya kuweka shinikizo kwenye mpira imepungua. Nitakukumbusha kwenye mchezo ambao Yanga walishinda mabao 5 dhidi ya Simba. Nakumbuka kuna bao ambalo Zouzoua aliupata mpira kwenye eneo ambalo ni karibu na katikati ya uwanja, na aliupata huo mpira kwa kumshinikiza, nadhani alikuwa ni Mohamed, alikuwa ni Shomari Kapombe. Alimshinikiza Kapombe akaupata huo mpira na mwisho wa siku aka drive mpaka karibu na eneo la Simba, akapiga pasi ambayo ikaenda kwenye eneo lao na mwisho wa siku bao likaweza kufungwa. Sasa hivi ukijaribu kumwangalia, sio mchezaji ambaye anafanya hivyo tena, yani ile energy yake ya kufanya ya kuweka pressure kwenye mpira kuna namna fulani ambavyo imeshuka. Sasa hivi of course anajaribu kurudi kwenye kile ambacho alikuwa anakifanya. Kwenye kitu ambacho pia amezungumza Paul kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa mara nyingi akipata mpira kama wapinzani wanacheza wakiwa compact zaidi, anajaribu kuwapasua kwa kudribble mpira katikati yao, kitu ambacho mara nyingi huwa ni kigumu sana kukizuia kwa wapinzani.
Naweza kumuelewa ni kwa nini hicho kitu kinapungua kwa sasa hivi. Hicho kitu kinapungua kwa sababu ni mchezaji ambaye kabla ya huu msimu uliopita Zuzu alikuwa anaandamwa na majeraha. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema kwamba confidence yake anajaribu kuendelea kuipandisha, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kinaweza kukuhatarisha wewe kupata majeraha ni wewe mara nyingi kudribble mpira, kwa sababu wapinzani wanakutarget zaidi. Kwa hiyo ni aina ya uchezaji ambayo mara nyingi huwa inahatarisha afya ya mchezaji. Kwa hiyo mimi naamini kwamba huyu ni mchezaji ambaye sio kwamba yuko kwenye kiwango kibovu sana, lakini bado hajafika kwenye level ambayo watu wengi waliweza kumuona naye.
Yupo kwenye level ya mashabiki wa Yanga kuwa na wasiwasi naye.
Oh, yeah, of course. Yani,
Sasa hapo mimi ndo unajua vipi? Moja ya jukumu la Pacome akiwa uwanjani kwa kiungo mshambuliaji ambaye anacheza karibu na lango la mpinzani ni kusaidia upatikanaji wa magoli, sio?
yeah.
Na moja ya vitu ambavyo siwezi kubishana na nyinyi ni kwamba Pacome hakuanza vizuri. Lakini kitu ambacho mimi naamini kwa performance ambayo ameionyesha kwenye mechi za hivi karibuni, mashabiki wa Yanga hawatakiwi kuwa na wasiwasi na huyu mchezaji. Hata hichi ambacho anakiperform hivi sasa kwa trending yake alivyoanza msimu na alipo hivi sasa, naamini yupo kwenye reli nzuri sana, yupo kwenye mwendo mzuri.
Yeah, of course.
Kama jukumu lake ni kuchangia upatikanaji wa magoli, season iliyopita Pacome alifunga magoli mangapi? Si 7.
Yeah, saba.
Alifunga magoli 7. Kwa hiyo tunachomdai msimu huu ni kupita kile ambacho amekifanya kwa msimu wake wa kwanza. Msimu huu tayari ameshasettle na mazingira vizuri. Mpaka hivi sasa Pacome amefunga magoli mangapi? Matatu.
Matatu kwenye ligi.
Matatu. Kwa hiyo kuanzia hapo mpaka mwishoni mwa season Pacome kwa hii trending ambayo yupo nayo sasa atashindwa kuweka kambani magoli 4.
Sasa Marcel, umesikia?
Kwa hiyo bado ana uwezo wa kufanya hata kile ambacho alikifanya msimu uliopita. Yaani anaweza akaachieve cha ziada tofauti na hata alichokifanya msimu uliopita. Anaweza akakifanya maradufu.
Kikosi cha Young Africans tunafahamu ya kwamba hapo jana kiliondoka nchini Tanzania kuelekea Algeria na walipitia njia ya Dubai, na hapo jana wameweza kulala Dubai kwa taarifa ambayo ilikuwepo. Ali Shabani Kamwe aliweka wazi kwamba Young Africans watalala Dubai na asubuhi wataondoka kuanza safari yao kuelekea Algeria, na ndicho ambacho kilitokea hapo jana. Waliweza kufika Dubai. Kubwa zaidi ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na Young Africans ni mchezo wa pili kunako hatua hii ya makundi kupambana kwenda hatua ya robo finali. Mchezo wa kwanza wakiwa katika uwanja nyumbani, Young Africans wametengeneza rekodi mbaya mara baada ya kuchapwa mabao 2-0 na Al Hilal Omdurman kutoka Sudani. Ulikuwa ni mchezo wa tatu mfululizo kwa Young Africans kupoteza kabla hawajaja kukipiga dhidi ya Namungo FC na kuamkia pale kwa mabao 2-0 katika ushindi huo kunako ligi kuu soka Tanzania bara, na kuonesha kitu kimeanza kurejea katika kikosi cha Yanga chini ya kocha mpya Mjerumani Sead Ramovic huyu ambaye anakiongoza kikosi cha Yanga kwa hivi sasa. Hivyo matarajio ni makubwa kwa upande wa Yanga kuelekea mechi inayofuata dhidi ya MC Alger. Kubwa zaidi ni Yanga wanahitaji alama tatu ama alama moja, kama ambavyo amezungumza kiongozi wa Young Africans kwamba kwao alama moja pia itakuwa ni bora kuliko kupoteza zote tatu, ili kujihakikishia kwamba wanafanya vyema zaidi katika kundi lao ambalo wapo. Nikukumbushe tu kwamba katika kila kundi timu mbili zitatoka kwenda hatua ya robo finali. Hivyo ni nani itajulikana mara baada ya michezo yote sita kuweza kupigwa. Ndo kwanza mchezo wa pili unaenda kuchezwa, Yanga wakiwa hawana alama hata moja hadi hivi sasa, lakini matumaini ni makubwa kwa upande wao kwamba kikosi chao kimeimarika na kinaenda kufanya vyema zaidi mbele ya MC Alger. Tuambie na wewe maoni yako, lakini kubwa zaidi kiwango cha Yanga kimezungumzwa kwa muda mrefu kwa namna ambavyo kipo hivi sasa, matumaini yakiwa madogo pia kwa watu wengine kuhusiana na Yanga kufika hatua kubwa zaidi za michuano ya kimataifa. Tuambie maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.